Who TV pamoja na wewe.
Oh yeah, oh yeah, yeah. Oh yeah, oh yeah, yeah. Oh yeah, oh yeah, yeah. Ah, yeah. Habari kijiji, pia mjini tunasaga na kukopoa, ndo hali halisi, shida na dhiki wengine tunazogoa. Twawafata nyumbani wakulima pia wafugaji, twataka kujua hali halisi walionayo. Usilie gizani, bado nguvu umejaliwa, zifate fursa, wenda hali itapungua. Usilie gizani, bado nguvu umejaliwa, zifate fursa, wenda hali itapungua. Yeah. Ooh, yeah, yeah. Oh, mama, hali halisi. Ooh, yeah. Hali halisi. Ooh, yeah, hali halisi. Oh, hali halisi. Hali halisi. Oh, yeah, yeah. Hali halisi. Oh, yeah.
Habari, naitwa Frank Dutch Dimples kutoka whotv Tanzania, na siku ya leo kupitia Hali Halisi tuko Kivule Mnarani na tumekuja kuongea na familia ya ndugu yetu Abdallah. Na kijana Abdallah ni kijana ambaye anasumbuliwa na miguu kwa muda mrefu, na chanzo cha miguu haijulikani ni nini, na ugonjwa umezidi kiukweli kumtaabisha na kumdhoofisha kila siku. Lakini pia familia imeweza kujichangachanga, imeweza kuhangaika huku na kule kuangalia ni jinsi gani wanaweza kumsaidia kijana wao, lakini jitihada zimeweza kugonga mwamba kutokana na kipato kidogo alichonacho, lakini pia ukizingatia wazazi wake ni wazee sana kwa sasa, hawezi kufanya kazi ngumu za kuweza kwenda hapa na pale, kuamka asubuhi kuchakalika. Kama whotv tumeweza kufika katika familia ya Abdallah ili kuangalia ni jinsi gani tunaweza kufikisha ujumbe kwa Tanzania, lakini pia sisi kama whotv kuangalia ni jinsi gani tunaweza kumsaidia kijana Abdallah ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Hii ni Hali Halisi kutoka whotv. Jina langu ni Frank Dutch Dimples. Ungana nasi mpaka mwisho. Asante. Jamani, habari za asubuhi.
Salama tu za kuamka.
Salama tu.
Karibu.
Asante baba. Shikamoo.
Haya baba, karibu.
Salama.
Karibu mzee wangu.
Asante sana.
Alhamdulillah, Mungu anakusaidia.
Kwema? Naam, naam. Mambo anasemaje?
Sio mabaya sana. Upo na mgonjwa wetu hapa.
Ndio.
Kama mlivyokuja mkamuona, huyu ndio mzazi wa Abdalla Omari.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kama unavyomuona hivi, shafikia kwenye uzee sasa hivi, hata zile shughuli zenyewe za kufanyika inakuwa hazipo.
Ndio.
Kwa hiyo kama alivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo nashukuru sana. Karibu mwanangu.
Na asante sana baba.
Haya mwanangu. Haya baba.
Asante. Asante, asante. Mama, habari ya asubuhi.
Salama vipi hali baba?
Salama, shikamoo.
Baba karibu.
Asante, umeamkaje?
Karibu. Baba salama tu. Bibi toa mkono.
Bibi, shikamoo.
Mpe mkono.
Umeamkaje? Salama. Mambo anasemaje? Kama kawaida. Sawa sawa.
Karibu sana.
Asante. Poleni bwana. Mgonjwa anaendeleaje kwa sasa?
Asante. Nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amemwamsha salama.
Ndio.
Yupo.
Yupo.
Karibuni sana.
Ndio. Ndugu watazamaji, huyu ndo mama yake na kijana Abdallah, lakini pia yule niliyosalimiana naye pale alikuwa ni baba yake, na huyu mama ni nani?
Ni bibi yake.
Ni bibi yake. Huyu pia ni bibi yake ambaye ni mama wa mama yake na Abdallah.
Mamangu mzazi wangu.
Kwa hiyo hii ndo familia, na hapa ndo tumekuja kuongea na kuweza kujua ni maswaibu gani ambayo yamemsibu kijana na ugonjwa ulianzaje na vipi. Yote utaweza kuyajua kupitia whotv. Cha kufanya, ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana watazamaji wa whotv, na tuko na mama kama nilivyokuambia toka hapo mwanzo, na tulihitaji kuweza kufahamu ni mambo gani ambayo yanamsibu kijana Abdallah kwa ujumla kama familia, Lakini pia tuweze kujua ni jinsi gani ugonjwa huu uliweza kumpata na unamsumbua kwa sababu gani na mambo gani ameweza kuyafanya na jinsi gani ameweza kujikwamua na mpaka sasa. Haya yote atatuelezea mama. Ungana na Who TV Online siku ya leo, tuko Kivule Mnarani na tumekuja katika familia ya kijana Abdallah, kijana ambaye anasumbuliwa na miguu. Mama, hivi huu ugonjwa ambao unamsumbua kijana wetu ulianza kumtokea muda gani?
Kwa jina anaitwa Salima Abdalla Matauna, ni familia ya mzee Matauna.
Ndio. Ndio.
Ehe, na huyu bi mkubwa anaitwa Asina Abdalla Nanguni, akiwa kama ni mamangu mzazi, pamoja na mume wangu anaitwa Omari Abdalla Tambala. Mgonjwa anaitwa Abdalla Omari Tambala.
Ndio.
Ehe, chanzo cha mgonjwa ilianza mwaka 1913.
Ndio.
Alikuwa na mwili mzima kama chui chui hivi, iliweza kumtoka ule ugonjwa. Tukaendelea kuhangaika mahospitalini mpaka kufikia 2015 mwezi wa 9, bwana huyu akajulikana kwamba ana nini?
Ndio.
Ana ukoma.
Ndio.
Akatumia dawa ndani ya miaka miwili kuanzia ile 2015 mpaka 2016, bwana huyu akawa anazidi kunyong'onyea, akawa anashindwa kutembea, anashindwa kuongea, lakini jinsi inavyokuwa inakwenda matokeo yake akawa kidogo akawa anaongea, lakini kutembea akawa ameshindwa kabisa, na huyu miguuni kuwa na vidonda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli nimehangaika katika hali na mali mpaka sasa hivi nimeshindwa, na uwezo ule ni mdogo. Kwa hiyo zaidi ya hapo sielewi ni nini kinachomsumbua mpaka mtu huyu anashindwa kutembea.
Ndio.
Ehe,
Na hospitali ambazo mliweza kupata nafasi ya kuweza kuzitembelea ni hospitali gani?
nilienda hospitali kwanza, nimeenda ya Kisarawe Tumbi, nimeenda nani huku Mnazi Mmoja, nimeenda Mwananyamala, nimeenda Tandale, ndio hizo hospitali za serikali pamoja na Amana.
Ndio. Na hizo hospitali zote ulizokuwa ukienda walikuwa wanakupatia dawa?
Hospitali ambayo ya mwisho ni ya Mwananyamala ambayo ndio kwa mpima akaonekana kwamba ana ukoma, ndio nikawa nimepewa tiba fulani ambazo alitumia za mwaka mzima, ambao vitu vyake viko ndani.
Ndio.
Naona babu labda akaita ile makasha yake ambayo alikuwa anatumia dawa.
Okay.
Yako pale kwenye karatasi au huku huku.
Na tangu ameanza kuumwa ni muda gani mpaka sasa?
Huyu tangu ameanza kuumwa mwaka wa 11.
Mwaka 11.
Yuko kikalia hivyo hivyo, hawezi kutembea, ni mtu wa kumnyanyua, akitaka aje kama sasa hivi hapa nimeenda ameniita, mimi nimemnyanyua ili ajisaidie, nimhifadhi, na mpaka sasa hivi hali kidogo inazidi kuwa mbaya, anavaa Pampers, ina maana choo kinamtoka bila kujitambua, si kikubwa wala si kidogo, na mpaka amepata msongo wa mawazo. Kwa hiyo akili kama ni fulani imeruka kiwastani. Kuna dakika fulani anakuwa binadamu, unaongea vizuri, kuna dakika fulani inakuwa tofauti. Ina maana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama angekuwa mtu anatembea, basi sasa hivi tukisema kwamba yule bwana ni chizi, nilikuwa anapita pita pita barabarani anakotokota vyakula.
Ndio.
Lakini sasa Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu amemstopisha kutembea, ndio nakuwa namshukuru kwa hilo niko naye.
Bwana mama, pole sana.
Kwa hiyo hizi ndio ambazo dawa nilizokuwa nazitumia.
Ndio.
Hizi zote hizo ndio kwa nazitumia bwana huyu.
Hizi zote ametumia.
Zote hizi alizokuwa anatumia bwana huyu, zote hizi alikuwa anatumia. Namba nazo karatasi.
Bwana, ndugu watazamaji, kuna binadamu wenzetu ambao wanapitia changamoto nyingi na kiukweli zinaumiza, na kiukweli hatuwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kiimani anasema hakuna mtihani ambao anatupatia tutashindwa kuuvuka, lakini kuna mengine yanauma.
Na hizi ndio za hospitali ambazo nilikuwa kwa nimeenda.
Bwana, hizi ni dawa ambazo ameweza kuzitumia kijana Abdallah, lakini mpaka sasa hajaweza kurecover, na kama ulivyoambiwa na mama ni kwamba ni mwaka 11 mpaka sasa kijana Abdallah hawezi kutembea, na swala hata la kwenda haja ndogo haja kubwa inakuwa inashindikana.
Hamna mategemeo. Na hizi ndio kitambulisho ambacho kwa nikwambia ana.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anatumia Pampers, ni mtu ambaye amelala kwa miaka 11 na msongo wa mawazo. Kwa hiyo kuna muda kama mama alivyosema kwamba akili yake inamruka. Kwa hiyo kama OTV Online tumeweza kufika katika hii familia ili tuweze kujua changamoto kama hizi tunaweza tukazitatua vipi kwa pamoja kupitia Wadau tofauti tofauti, wadau wa afya, lakini pia mtu yeyote ambaye ana msaada wowote ambao anaweza kusaidia hii familia, kwa sababu kama ulivyoona pale baba ni mzee tayari, na ukitizama pia macho yake kidogo yana matatizo, lakini pia mama pia naye, kuna na bibi hapa pia, wote ni wazee ambao
Haoni na yeye.
Sioni hata hapo ulipo,
bibi haoni.
Haoni kabisa hapa.
Oh, pole sana bibi. Bibi na yeye pia nilikuwa sijui kama ana tatizo la upofu.
Haoni kabisa hapo.
Bibi ana tatizo la upofu pia.
Hapo anakusikia tu sauti.
Kwa hiyo nadhani kijana Abdallah angekuwa na afya kwa leo, ndo mtu pekee ambaye angekuwa ni mkombozi katika hii familia, kwa sababu ndo angekuwa kijana ambaye anapambana huku na kule kuhakikisha familia yake inaweza kuishi vizuri. Bwana, hizi ni dawa zake na hivi ni vyeti sehemu tofauti tofauti ambazo mama ameweza kupita na kuweza kuangalia ni jinsi gani anaweza kumnusuru katika hili janga mwanaye, lakini mpaka sasa jitihada zimegonga ukuta.
Za hospitali.
Mama kwa sasa anatumia tiba gani?
Hana tiba aina yoyote, yupo tu kukaa. Kutokana na hali yangu ya uwezo sina, basi nimekaa tu, sina ule ujanja kusema niende tena hospitali zingine, naenda kwenda kumwangalia, maana hospitali yote nikienda natakiwa ni pesa.
Kwa hiyo imefikia hatua umemwachia Mungu.
Kwa kweli nimeachia tu kumwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Unaona, kutokana na hali yangu ya dhaifu.
Bwana, familia inapitia changamoto kubwa sana, na siku zote ukiona kuna sehemu tofauti tofauti labda Mungu amekufanyia wepesi, lakini pia ameweza kukunyoshea, jaribu kuweza kuchangia katika watu ambao wana uhitaji.
Kwa hiyo nimejitahidi huku na huku kuita ndugu pande zote mbili, lakini imeshindikana.
Bwana, kiukweli familia tumefika hapa, tumejionea kwa macho yetu, sio kwa kuhadisiwa. Tulikuja mara ya kwanza tukaongea na mama, lakini leo tumekuja rasmi na kiukweli tumeweza kuyajua ambayo hatukuyajua before. Kama bibi hapa hatukujua kama ni kipofu, lakini pia hatukujua kama Abdallah ameweza kulala kwa miaka 11. Endelea kuungana nasi uweze kumjua kijana Abdallah mwenyewe ambaye tunamuongelea, lakini pia tuweze kujua na mengine na mengine makubwa zaidi na jinsi gani ambavyo tunaweza tukamsaidia Mtanzania mwenzetu. Hii ni UTV Online kupitia Hali Halisi. Endelea kuungana nasi, bado tupo sana.
Je, wewe ni shabiki wa nguvu wa maudhui yetu? Je, ungependa kutuunga mkono ili kuendeleza burudani kipekee? Tunayo habari njema kwako. Sasa unaweza kutuchangia na kuwa sehemu muhimu ya safari yetu ya ubunifu. Tunathamini mchango wako kwa kiasi kikubwa. Kuanzia shilingi 500 ya Kitanzania unaweza kutuletea mabadiliko makubwa na kuchochea shauku yetu ya kuandaa vipindi vya kusisimua zaidi. Tafadhali tembelea chaneli yetu ya YouTube na ubonyeze kitufe kilichoandikwa changia na uweze kupelekwa katika njia rahisi salama ya kuweza kuchangia. Tunakushukuru kwa kuwa mwanafamilia wa WhoTV. WhoTV.
Pamoja na wewe.
Watazamaji wa UTV, kama nilivyokuambia tupo sana siku ya leo, na niko na mama hapa, niko na bibi, lakini pia nilitaka nipate nafasi ya kuweza kumwacha mama aweze kuongea na Watanzania kuhusiana na kile ambacho kinamsibu mwanaye na ni jinsi gani tunaweza tukamsaidia, lakini pia ni vitu gani ambavyo angehitaji tuweze kumsaidia. Mama, unaweza kuongea na Watanzania pale
Sawa, mimi
ukawaambia ni kitu gani ambacho kinakusibu, ni kitu gani ambacho ungehitaji labda kusaidiwa, kwa sababu sisi UTV tumeweza kuja hapa ili tuweze kufikisha habari yako kwa watu wengi. Kwa hiyo mwenye kuongea ama kufikisha ujumbe kwa Watanzania ni wewe mwenyewe, kutokana ni wewe unajua ni kitu gani unakihitaji, lakini pia wewe ndio unajua mwanao umehangaika naye kwa muda gani.
sawa. Mimi maombi yangu kwa Watanzania ambao wananisikia, ambao watakayeguswa, nilikuwa naomba tu kwamba bwana apelekwe hospitali, labda inawezekana labda anaweza akapata uzima aina yoyote. Na vile vile kutokana na hali ya uwezo wangu nilokuwa nao ni mdogo, huduma na vile vile inanishinda ya kutokupa chakula. Kwa hiyo Watanzania nilikuwa naomba watakayeguswa wanisaidie katika vyakula, katika na huduma ya yule bibi bwana. Huenda na vifaa vyovyote kama kuna uwezekano vya kufanya yeye akatembea.
Ndio.
Vile vile nilikuwa naomba msaada, kwa sababu kama saa nyingine mimi ni binadamu, naweza nikatokea na habari labda pale pana msiba, naweza nikafanya nini kutoka. Sasa hata kusema ile kunyanyuka kwenda chooni inamshinda. Kwa hiyo mambo mengine ya jamii inanishinda kwenda kutokana na hali ya ndani.
Nikizingatia na bi mkubwa wangu naye vile vile haoni, ndio maana nikaamua kumfungia ile kamba ili anapojisikia haja chooni aende kule msalani. Kwa hiyo Watanzania nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu kama akijalia basi nifunikiwe lile kamba ili bi mkubwa apate kujisaidia ndani, nisifunge kamba mpaka kule.
Ndio.
Kwa hiyo nimetengeneza hicho choo hapo, kimenishinda kufunika kutokana na wazazi wangu hawajiwezi. Ndio nikaamua kufunga kamba ile ili aende kule imsaidie. Kwa sababu haoni. Sasa nakuta choo hata huyu bibi mkubwa tena nakuta mtu ameshajaribikia kule ndani. Hawezi kwenda kule, nafanyaje? Na mimi sipo.
Kweli mama.
Kwa hiyo matatizo yangu au ni changamoto yangu ndio hiyo. Nikiangalia na yule mzee sasa hivi kashaishia. Ni mzee na macho yenyewe haoni sasa hivi, na yule anatumia jicho hili moja. Na ile jicho moja lenyewe halina nguvu, moja halina kabisa, yani halioni kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa kuhangaikia. Labda mwenye nguvu kidogo ni mimi ambaye ndo napambana pambana, natoka hapa napata hapa, nikipata chochote kitu basi wanangu wanakula.
Ndio.
Sembuse hata juzi juma ngapi nimesaidia na watu wa kanisani, muumini ndio amenipa hivi chakula humo ndani na bangaza bangaza kama kuviuzauza ili kupata riziki.
Yes.
Ehe.
Ndio.
Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu watakayeguswa na matatizo haya, naomba wanisaidie. Nimejitahidi katika upande wa baba wa mama wote nimewaita. Jamani, niko maji ya shingo. Miaka 11 nimehangaika, nimezunguka huku, nimezunguka huku, lakini bila nini? Mafanikio. Sasa palipofikia sasa hivi Bwana Dula pamefikia ukingoni. Na kweli mpaka nikakata tamaa. Sijaona ndugu wa baba, sijaona ndugu wa mama, hakuna aliyesema kwamba hebu niende nikampe pole huyu mtu, hakuna. Na mpaka nikamkufuru Mwenyezi Mungu, nikasema mwanangu atakapokufa sitaki mchango aina yoyote, kwa sababu sioni ndugu wa kunisaidia. Kama kunisaidia, mnisaidie sasa hivi, sio mtu anapofariki eti natoa mchango. Mimi ile nimelikataa. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu watakayeguswa na swala hili, naomba msaada kwao. Niko katika maji ya shingo. Kwa kweli nimemkufuru Mwenyezi Mungu. Sidhani kama mwanangu ataweza kupona kwa hali aliyokuwa nayo.
Basi mama.
Kwa hiyo ndio hiyo. Kwa hiyo mgonjwa yumo ndani, ruksa kwenda kumuona.
Watanzania kuna watu wanapitia changamoto tofauti tofauti kikweli.
Mimi mpaka mwanafunzi nashindwa kumpa nauli, anasoma mvuti, huyu hapo yumo ndani, nashindwa kumpa nauli.
Mama ana changamoto. Mama ana changamoto kubwa sana. Kibinadamu tunaguswa sana, na tulipokuja mara ya kwanza tuliguswa, tuliambiwa na ndugu zetu kuna mama anahitaji uhitaji, nende tukaone.
Tena namshukuru sana yule baba ananisaidia kula, anamsaidia sabuni, ananisaidia pampers yule baba pale. Yule shemeji yake yule bwana. Namshukuru Mungu.
Na sisi ndio aliyetuelekeza tu.
Namshukuru Mungu kwa kusema kweli ile pampers yeye ndo alionipa. Hicho chakula ninachokula mimi yeye ndo ananisaidia. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu amzidishie pale anaponipa.
Kilio cha mama ni kikubwa sana, na tukimpa nafasi ya kuendelea kuongea tunazidi kumtia simanzi, kwa sababu wanakwambia ukipewa kiatu cha mtu kinaweza kisikutoshe, au mtu akikupa kichwa chake unaweza kumrudishia muda huo. Kuna binadamu wenzetu wanapitia changamoto, kuna watu wanapitia hard time mpaka kama hivyo umesikia mama mpaka anafikia hatua ya kukufuru. Kwa hiyo hayo ndo mama ambaye ameweza kuyawasilisha kwenu, ndugu wa Tanzania. Tuangalie ni jinsi gani tunaweza kumsaidia mama yetu, tunaweza kumsaidia ndugu yetu Dula ili aweze kurudi katika hali yake. Tuna imani kubwa ya kwamba upo msaada ambao unaweza ukamnyanyua. Hatujakata tamaa bado, tuko sambamba na mama kama UTV kuhakikisha hili jambo.
Je, wewe ni shabiki wa nguvu wa maudhui yetu? Je, ungependa kutuunga mkono ili kuendeleza burudani kipekee? Tunayo habari njema kwako. Sasa unaweza kutuchangia na kuwa sehemu muhimu ya safari yetu ya ubunifu. Tunathamini mchango wako kwa kiasi kikubwa. Kuanzia shilingi 500 ya Kitanzania unaweza kutuletea mabadiliko makubwa na kuchochea shauku yetu ya kuandaa vipindi vya kusisimua zaidi. Tafadhali tembelea chaneli yetu ya YouTube na ubonyeze kitufe kilichoandikwa changia na uweze kupelekwa katika njia rahisi salama ya kuweza kuchangia. Tunakushukuru kwa kuwa mwanafamilia wa WhoTV. WhoTV.
Pamoja na wewe.
Who TV.